Man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi dini, amma ba'd. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake na kwa rehma zake ametujalia na ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana katika mawanja haya. Hii ni neema kubwa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni fahari kubwa. Basi tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kilichotukusanya hapa, kila mmoja ana tatizo lake. Wapo ambao wana matatizo ya kiafya, lakini kuna wengine wana matatizo ya kimaisha. Yote haya ni matatizo, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu cha Qur'ani na akaisifu Qur'ani akasema tibyanan likulli shay. Qur'ani ni ufafanuzi, Qur'ani ni ufumbuzi, Qur'ani ni utatuzi, Qur'ani ni suluhisho la kila tatizo, suluhisho la kila kitu. Uwe una tatizo la kiafya, namna ya kulitatua tatizo lako la kiafya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha njia zake ndani ya Qur'ani. Uwe una tatizo la kimaisha, ugumu katika kipato, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kupata kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha upite njia zipi ili uweze kutatua shida yako. Qur'ani hii, mwanawachuoni mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya, basi mtu huyo hawezi kuponywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atatumia njia nyingine. Maadhali hana imani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumponya kupitia Qur'ani, hata akifanya nini hawezi kuponywa. Lakini akasema wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha katika biashara zake, katika utafutaji wake, katika ndoa yake, ikiwa haamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza, basi mtu huyo hawezi kutoshelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama atatumia njia zipi. Jana nilikutangazieni kwamba leo tutafanya dua inayoitwa dua ur-ra'dil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza. Na dua hii imezalishwa kutokana na aya za Qur'ani, Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akasema tibyanan likulli shay, ni ufumbuzi, ni utatuzi wa kila kitu. Na mimi naamini kupitia dua tutakayoisoma leo hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutatua shida zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, tunaishi katika sayari ya dunia. Katika hii sayari ya dunia kuna aina tatu za ulimwengu, lakini aina moja ya ulimwengu ndio tunayoishuhudia sisi kwa macho mawili, lakini aina mbili za ulimwengu hatuzishuhudii, lakini tunazo, tunaishi nazo katika sayari hii ya duniani. Kuna ulimwengu unaoitwa alamul jinni, ulimwengu wa kijini, huo upo. Lakini pia kuna alamu sahara, ulimwengu wa kichawi upo.
Lakini pia kuna alamul insi, ulimwengu wa kibinadamu. Sasa katika hizi aina tatu za ulimwengu, ni ulimwengu mmoja tu ndio tunaoshuhudia, ulimwengu wa kibinadamu. Kama tunavyoonana hapa, tunaona majumba na magari. Huu ni ulimwengu wa kibinadamu. Lakini ulimwengu wa kijini hauonekani. Hivi ni nani anaweza kuniambia hapa alipo anawashuhudia majini? Hakuna anayewashuhudia majini, labda yule aliyepewa macho manne na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mimi. Mimi hapa ninashuhudia vitu ambavyo nyinyi hamuvishuhudii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaumba majini, alimuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumai. Alipomuumba mkubwa huyu wa majini, akamwambia tamani alayya mashiita, ninakutaka utamani kutoka kwangu vile unavyovitaka. Huyu mkubwa wa majini alitamani vitu vitatu. Kitu cha kwanza akasema, atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Kwa hiyo majini wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Ili uwaone majini, lazima kuna mambo fulani fulani hivi unatakiwa uyafanye ili Mwenyezi Mungu akupe firasa uweze kutazama mambo kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo majini wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Kwa hiyo ulimwengu wa majini upo, lakini pia ulimwengu wa kichawi upo. Na kwa sababu hawa wachawi wanatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ni shayatinul jinni, ni mashaitani wa kijini, na wao wana uwezo wa kuupoteza ule ulimwengu. Kwa hiyo vile vile tunakuwa hatuwezi kushuhudia ulimwengu wa kichawi, lakini ulimwengu wa kichawi upo. Mwaka 89 hivi au mwaka 90, nikiwa mwanafunzi katika mji huu wa Ujiji, nilikuwa ninakaa Bogogwa pale kwa mama mmoja anaitwa Mama Amiri, yuko hai mpaka hii leo. Nyakati za usiku ilipokuwa ikifika saa 7 za usiku au saa 8, tulikuwa tunasikia ule mtaa wa Bogogwa kuna treni inapita, na ukichungulia dirishani unaona kabisa treni na reli imetandikwa, na kuna watu wanashuka na kuna wengine wanapanda, na lugha zinazungumzwa tofauti tofauti. Kama ni Kiswahili, wapo walikuwa wanazungumza Kiswahili cha Kiha, kuna wengine walikuwa wanazungumza Kiswahili cha Kichaga, kuna wengine walikuwa wanazungumza kwa lahaji ya Kinyamwezi au ya Kisukuma. Treni inapita pale Bogogwa. Watakuwa mashahidi wale ambao walikuweko enzi hizo, kina mama zangu hawa wenye umri mkubwa hapa Ujiji hapa. Hii kuonyesha kwamba ulimwengu wa kichawi upo. Lakini mwaka 89 na mwaka wa 90, kuna nini tena? Nyie kaeni, huyo alipandisha na majini huyo dua itamtosha. Kaeni kwa sababu muda hautoshi. Nataka nizungumze mambo muhimu. Sasa huyo alopandisha chaneni naye, kwa sababu tuna dua mbele yetu. Hiyo dua ndio inakwenda kumkomesha. Tulieni, kaeni chini. Sasa hapa ni muhimu sana. Kwa mwaka 89 au mwaka 90 hapa Ujiji kulikuwa kuna chui ambaye alikuwa akisumbua sana watu. Ulikuwa ukimsikia nyakati za usiku analia kasingirima, basi kesho yake lazima kutatokea msiba kule. Ukimsikia analilia vamia, kesho yake asubuhi lazima mtapata taarifa ya msiba. Akilia buzebazeba, kukikucha lazima utapata taarifa ya msiba buzebazeba. Huyo hakuwa chui wa kawaida, isipokuwa alikuwa ni khadimu sihri, ni jini mwenye kutumikia uchawi, na alikuwa ni jini ambaye anamaliza watu. Kwa wale ambao waliishi mwaka wa 89 na mwaka 90.
Haya mambo yalikuwa yanajiri katika mji huu wa Ujiji. Sasa jana nilikuelezeni ya kwamba miongoni mwa majanga makubwa na mazito yanayowasibu wakazi wa Ujiji kwenye afya zao, katika milango yao ya mali, milango yao ya biashara na milango yao ya ndoa na kadhalika, ni ule uchawi unaotokana na mionzi. Na hii ni baada ya kufanya utafiti, na hili ninalokuelezeni ni 100%, ni 100%. Kila aliyerogwa ambaye ni mkazi wa Kigoma, ukifuatilia ukamchunguza, unagundua kwamba amerogwa uchawi wa mionzi. Na mchawi anapotaka kukuroga wewe uchawi wa mionzi, lazima apate kitu kinachoitwa atharul matlube. Atharul matlubi ni vinasaba vyako wewe. Ima mchawi lazima apate sehemu ya nywele zako, na kama atakosa nywele zako atachukua kipande cha nguo yako ambayo umeivaa, kama sio nguo yote. Lakini pia anaweza akajitahidi akapata kucha zako, au anaweza akachukua mchanga wa nyayo. Hivi vyote vinaitwa ni vinasaba. Tumewahi kushuhudia mtu analala akiwa salama, lakini ikifika asubuhi anajikuta kanyolewa sehemu ya kichwa chake. Lakini kuna baadhi ya watu wamehifadhi nguo zao ndani kwenye kabati au kwenye sanduku. Hakuna panya, hakuna mdudu wa aina yoyote ambaye anaweza akatafuna nguo, lakini mtu anachukua nguo yake kutaka kuivaa, anakuta imekatwa kipande. Unadhani kipande hicho kimepelekwa wapi? Wachawi wamekwishachukua, wameingiza kwenye maabara zao za kichawi, wamechanganya na dawa zao za kichawi kwa ajili ya kukuroga wewe. Unaweza ukarogwa kwenye afya, unaweza ukarogwa katika uchumi, unaweza ukarogwa kwenye biashara, unaweza ukarogwa kwenye ndoa na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Na mchawi anapochanganya uchawi na vinasaba vyako, cha kwanza ule uchawi anauingiza kwenye tabia ngapi? Tabia nne, ambazo hizi tabia nne ndiyo maumbile ya mwanadamu. We mwanadamu, utake usitake, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa tabia ngapi? Kuna tabia ya maji, kuna tabia ya udongo, kuna tabia ya joto na kuna tabia ya hewa. Tukianza na hii tabia ya maji hii, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu tumekipa uhai kutokana na maji. Na hata wanasayansi wanasema 75% mwili wa mwanadamu ni nini? Ni maji. Na hata hiyo damu yenyewe ulionayo wewe, ili iweze kuflow, kutembea kupitia mikondo ya damu katika mwili wako, inategemea nini? Inategemea maji. Kwa hiyo maji ni miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo mchawi anapotaka kukuroga wewe uchawi wa mionzi, anaitumia tabia hii ya maji, na akikuroga kwa tabia hii hakukosi. Wengi mmepatwa kwa sababu mmerogwa kwa tabia hii. Anachokifanya, akishauchanganya na akautengeneza ule uchawi, anachukua chupa, kisha ule uchawi anautumbukiza ndani ya chupa. Ile chupa inafungwa, kisha inaambatanishwa na kitu kizito. Mchawi anakwenda ziwani au anakwenda mtoni au anakwenda baharini, anaitosa ile chupa kwenye bahari, na wakati anaitosa huwa kuna maneno anayoyazungumza. Haya ni matambiko, hivi ni viapo, anaiapia mizimu ya kichawi. Akishaiapia ile mizimu ya kichawi, huwa inahudhuria mahala pale. Mchawi anatoa amri, ile mizimu ya kichawi inaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe mwenye vinasaba vile. Ile mionzi kisha kufika, kama mchawi amekukusudia maradhi, utaanza kuumwa, utakwenda kila hospitali kupimwa, matatizo hayataonekana. Utazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tatizo liko pale pale. Utakunywa dawa ukidhani kwamba zile dawa moja kwa moja zinakwenda kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe tatizo haliko ndani ya mwili, ni sheitani wa kijini aliyoko baharini au ziwani au mtoni, ameibua mionzi kaielekeza kwako wewe.
Kwa wengi tunakunywa dawa lakini dawa hazifanyi kazi, kwa sababu dawa tunazozitumia kwa kunywa, kwa kuoga, kwa kujifukiza, kwa kujipaka haziendi moja kwa moja kupambana na uchawi. Uchawi uko nje ya mwili kabisa. Ndio uchawi ambao wengi wanao katika mji huu wa Kigoma. Maanake elimu ya tiba ni utafiti, elimu ya tiba ni uchunguzi. Lakini mchawi kadhalika anaitumia tabia ya udongo. Hivi ni nani ambaye hajaumbwa na udongo?